Na kama hatazifuta kuanzia hivi sasa,
Bouncer, chuchu hii hapa, chuchu hii hapa. Wewe fungua tuone chuchu yako. Kuwa unavaa hivi wewe. Chomoa chuchu hii. Mwanzo na chuchu hizi. Wa pale sogea nyuma. Chuchu umeiona safi. Tuko na mabouncer. Ah, ndio wanatulinda Kigoma.
tutafuata sheria na tutamkamata wenyewe, na tutamkamata wenyewe. Huyo mtu ni Mwijaku, sisi kama sisi, kwa sababu hatutashindwa. Mara ya kwanza alifanya Kigamboni na bodyguards wasiojitambua, akawashika piga mpaka makofi alikuwa anawapiga. Kuna baadhi ya vifaa unanyanyua vinapasua baadhi ya mishipa midogo midogo ya damu, ina burst, inabidi utafute supplement ili kurecover zile muscle tissue na uendelee ku maintain your body. Sasa mwisho wa siku jinga tu linatokea huko, linaanza kushikashika watu, kifua bana, hii chuchu hii imekuwa hivi. Yaani I say
Nina wasiwasi, waandishi wa habari, mimi jitu la kale sipendeki kuepesha vitu hivi, napenda vikae hivi. Mimi nina wasiwasi na ule jamaa, hayuko sawa.
wapo wajinga jinga kama yeye wenye akili hizo na kujitoa ufahamu, kwa sababu sometimes wanajitoa ufahamu tu ili labda watu wamzungumzie, watu waone nini na nini na nini na nini.
Ila naweza kusema kitu kimoja tu. Shout out to PTV au sio bana? This is Rayvanny V Vanny Boy. Kwa hiyo unaangalia PTV, stay there. Stay there, V Vanny Boy.
Salamu alaikum, tumsifu Yesu Kristu. Kwa majina naitwa Jitu la Kale. Ni katibu wa chama cha BBT au Bouncers Tanzania. Tuliokuwepo hapa mbele yenu ni wanachama wa BBT au ni viongozi wa BBT. Kwa hiyo sina mengi sana, mengi zaidi msemaji wa BBT au wa chama au msemaji mkuu wa Bodyguard au Bouncers Tanzania, nitaomba nimkaribishe ili yeye ana mengi zaidi ya kuwafikishia Watanzania au kuifikishia umma. Karibu sana kiongozi.
Asante sana. Habari ya mchana ndugu zangu, poleni na majukumu. Kwa majina naitwa Faraji Robert Bitela, ni kiongozi wa chama cha mabouncer na Bodyguards Tanzania kwa maana ya BBT. Tumewaita hapa leo, kuna mambo mengi yametokea sana hapa, yametokea na yametokea, na ndio maana inalazimu niseme, japo lengo letu ilikuwa ni kukitambulisha chama kwenu kwa Watanzania ili waweze kujua, lakini sometimes kwa hizi kero ambazo zinakuwa zinaendelea inabidi tuseme na iwe onyo, na wasituone wajinga kama wanavyohisi. Sisi sio wajinga, ni watu wenye familia zetu, tuna wakwe zetu, tuna watoto wetu, wanatuheshimu. Kwa mfano, nitatoa mfano kwa bwana mmoja ambaye atakuwa anajijua, nafikiri huyo atajijua, na akisikia hii asirudie tena na wenzake wajinga wajinga kama yeye. Kwa hiyo nitakuja kwenye jambo zima la kukemea vitendo vya udhalilishaji, ile tunaita sisi ni udhalilishaji. Unavyokuwa umemuona bodyguard au mlinzi wako anakulinda, yeye anakulinda, amesimama pale kwa ajili ya kukulinda wewe. Wewe unakwenda kufanya kitu tofauti na mazingira ya ulinzi. Kwa sababu mlinzi, yani bodyguard amefanya mazoezi, ina maana kifua kimekuwa kikubwa, kapiga vyuma, kifua kimeenda mbele. Sasa kama kifua kimeenda mbele, kifua ni nguvu. Wewe unaanza kumfunua na kuanza kushika ile, unasema hii chuchu chuchu chuchu, kitu ambacho sisi tumekerwa sana na hilo swala. Alafu pia tunatoa wito, kwa sababu tumesema tumefanya mafunzo sisi kuanzia tarehe 28 mwezi wa 9 2019, lakini kwa awamu, na hilo nafikiri atalielezea kamanda ambaye ni mlezi wa chama, lakini pia anatoka Wizara ya Mambo ya Ndani.
Kwa maana ya kuwa ndio wenye dhamana ya masuala ya ulinzi na usalama na ndio waliotufundisha sisi kama chama. Tukaona ni vyema tumwalike kwa sababu ni mlezi na ni mzazi wa hiki chama ambaye anajua misingi na kanuni na taratibu za ulinzi katika upande wa nchi yetu. Kwa hiyo kitendo hicho cha udhalilishaji sisi kimetukera, na toa onyo, huyo mtu asirudie tena. Endapo atarudia tena, basi tutafuata sheria na tutamkamata wenyewe sisi kama sisi, kwa sababu hatutashindwa, kwa sababu tunajua kuwa tunagawana riziki, wanapiga simu, wanahitaji huduma zetu sisi kama private security, kwamba tunahitaji huduma, tunakubali kwenda kufanya nao kazi, tunaandikishana na mazingira yanakwenda vizuri, tunalipwa, tunaondoka. Kile kiasi tunachogawana nao ndio kinakwenda kusaidia familia zetu. Sasa kutulipa isiwe fimbo ya kutuchapia kwamba sisi hatujitambui. Sisi tunajitambua. Lakini wito wangu kwa Watanzania sasa ni nini kupitia hilo? Imejengeka, wanasema kwenye msafara wa mamba na kenge wamo. Sisi ni watu ambao tumequalified, nimeonyesha certificate hapo unavyoona wote hawa na wengine hao wana hizo certificate. Kuna wale ambao hawajapitia mafunzo haya, hawajapitia mafunzo, hawajui kanuni za ulinzi, hawajui taratibu, hawajui chochote kuhusu masuala ya ulinzi. Kwa hiyo kwa wewe kama Mtanzania au mteja wetu sisi au mwanamuziki au mtu maarufu yoyote, ukitaka kupata huduma nzuri ya ulinzi ni vyema ukakiona chama, ukaona viongozi wa chama, kwa sababu details zetu zipo, ziko online na watu wanajulikana wote hapa na wanafanya kazi hizi. Ila kuna watu wameingia humo, nikisema mamba na kenge, kuna kenge wapo wanafanya kazi ambao hawajaingia kabisa kwenye mafunzo ya aina yoyote, na wale sometimes ndio wahalifu, ndio wizi wa simu, ndio watu fulani ambao wanakuja kwa kasi kwa sababu wamefanya mazoezi ya vyuma kwa makopokopo bila kufuata utaratibu na kujiona tayari wameshakuwa walinzi. Kumbe hawana weledi, hawajajua chochote kuhusu masuala ya ulinzi. Ndio wale wanaokwenda kushikwa hizo chuchu huko. Sasa jamii inatakiwa ijue kwamba kuna watu ambao wamequalify, wana elimu, ambao ni sisi na ni chama. Kwa watu ambao hawajapitia, sisi hatuwatengi wale, kwa sababu wana ndoto ya kufanya kazi kama za kwetu. Milango yetu iko wazi sisi, ambayo kiongozi ataizungumzia hapa kwamba elimu inapatikanaje na mpaka wapate certificate ili wajoin na sisi tuendelee kuwapatia kazi, wafanye kazi. Lakini hao watu wanaofanya hizo shughuli sasa tunawaita makenge, wasiojitambua, wasioelewa, na sometimes wanalipwa hata shilingi 15,000 20,000, kitu ambacho kwetu ni kama udhalilishaji. Na pia ukiona mtu unamuita kwenye kazi alafu anakubaliana na malipo madogo, jiongeze sana isi. Tena kwa waandishi wa habari kama nyinyi ndugu zangu, mmekuja wengi, anaweza kaja mtu akawagadi, mkamwamini mkaona ni mbavu, mwisho wa siku akapita na kamera zote hizo. Si mmenielewa vizuri wazee wangu? Kwa hiyo kuna namna sana ya kuangalia watu chipu. Watu chipu, jaribu kumuuliza unatoka wapi kwanza. Mtu ambaye anatoka kwenye chama ambacho kimehalalishwa na jeshi la polisi, ni taasisi ambayo imekubaliwa kwamba fanyeni sasa kama vijana wetu, lakini mfuate kanuni na taratibu. Huwezi kuona anakuja kufanya kazi chini ya 100,000 kwa temporary, huwezi kuona anakuja kufanya kazi chini ya 500,000 kwa mwezi. Mimi imenichafua na wenzangu wamechafukwa. Wamechafukwa na roho. Nikisema wamechafukwa na roho, ina maana kwamba hata kuliongea naumia sana. Huyo mtu imekuwa ni tabia. Na sasa nikifuatilia matukio yake ni kama mara ya tatu hivi. Mara ya kwanza alifanya Kigamboni na bodyguards wasiojitambua, akawashika piga mpaka makofi alikuwa anawapiga wale mabouncer. Huyo mtu ni Mwijaku. Mwijaku tunakuomba jifunze bana. Wale wengine hatufiche fiche mambo. Jifunze na wenzako wenye tabia kama hiyo, waliotafuta umaarufu wakabahatika kupenya penya, wakapenya penya dakika moja dakika mbili wakasikika, alafu mwisho wa siku mnakuwa machawa wa ajabu ajabu, na mwisho wa siku kuanza kuleta uhuni kwenye misingi. Kwa hiyo tunaomba bana, Hizo clip tumeona kaziposti kwenye peji yake, na maana ni dharau iliwoje. Kwa tunaomba hizo clip pia, japo zishaonekana, ni vyema kwa heshima na adabu akazifute, ili kuonyesha kwamba ujumbe wetu kwake umefika. Na kama hatazifuta kuanzia hivi sasa, tutadili naye na iwe fundisho kwa wengine wenye tabia kama hizo. Wapo wasanii na kuna wasanii wajinga wajinga wasiojua thamani ya bodyguards. Hao ndio tunaodili nao sisi, na sisi kusimama pale nyuma sio wajinga. Kama nilivyosema, tunafuata kanuni na taratibu na sheria ya ulinzi inavyosema. Sasa kuwa vile nyuma isiwe fimbo ya kutuchapia kwamba hawa hawafanyi chochote kwa sababu tunawalipa. Na sometimes kuna wasanii wanaomba mpaka shilingi 20,000. Simenielewa vizuri? Wapo bana 20 bana, nimekwama bana, mimi nikatengeneze brand yangu pale ili hivi na hivi. Mwisho wa siku naambia hiyo ndogo mzee. Haya mazoezi tunayofanya, ukimwona mtu ana try ana buy, kavimba, ni gharama. Na kama mtu anabisha aende aanze kufanya mazoezi aone kama atakuwa bouncer kwa muda mfupi, bila kula, bila kutumia gharama. Huwezi. Tunafanya mazoezi ya sisi, tuna train. Kuna baadhi ya vifaa unanyanyua vinapasua baadhi ya mishipa midogo midogo ya damu, ina burst, inabidi utafute supplement ili kurecover zile muscle tissue na uendelee ku maintain your body. Sasa mwisho wa siku jinga tu linatokea huko, linaanza kushikashika watu, kifua bana, hii chuchu hii imekuwa hivi. Yaani I say inabidi ajiongeze sana. Yaani ajiongeze na aelewe kwamba sisi ni kina nani. Ukiangalia hapa wote ni smart boys. Ni watu ambao tunajielewa, tunaufahamu na tunajua kazi yetu ni nini. Sasa inapotokea tu jinga moja linafanya ujinga ujinga wa kijinga, mwisho wa siku jamii tuone, kwa sababu anachofanya ina maana anatupia watu ili waone. Wale watu wakiona, sifa inakuja kuharibika kwetu. Sisi hatuko hivyo. Kwa hiyo jamii lazima ielewe, sisi pia tuna wakwe zetu huko nyumbani, tuna wake zetu samani, tuna wake zetu na pia tuna watoto.
Msemaji, samani kidogo, naomba nikazie kidogo hapo. Mimi na wasiwasi, nina wasiwasi waandishi wa habari. Mimi jitu la kale sipendeki kuepesha vitu hivi, napenda vikae hivi. Mimi na wasiwasi na ule jamaa hayuko sawa. Huwezi ukamshika mwanaume tichuchu na hayuko sawa. Mimi na wasiwasi yule jamaa yuko sawa, kuna kitu anatafuta kwa wale mabouncer, hayuko sawa. Tuendelee msemaji.
Tuendelee na maswali. Kwa hiyo wao mabouncer ambao tunasema tunawachukulia hatua, wale hatua zetu sisi tunazijua ndani ya katiba yetu, na tutawakusanya kwa nafasi, na mwisho wa siku ni kuwaleta kwenye chama. Hatuwatupi. Yaani hatuwafukuzi, hatuwatupi, kwa sababu wana ndoto ya kufanya kazi kama sisi wanavyotuona. Tunawachukua na tunawapa elimu. Tukiwapa elimu inafikia kipindi watafanya vitu vizuri tu ambao vitaonekana na watakuwa kama sisi. Kwa hiyo Mwijaku ni onyo na wenzake, sio yeye tu katika hili taifa, wapo wajinga jinga kama yeye wenye akili hizo na kujitoa ufahamu, kwa sababu sometimes wanajitoa ufahamu tu ili labda watu wamzungumzie, watu waone nini na nini na nini na nini. Sisi hatupo kwenye hiyo mazingira ya social media kutaka kuonekana onekana, na kama tungekuwa tuna akili mbovu kama yeye tungekuwa tushamficha muda tu, sababu hatushindi kinguvu, ni kumpinya, yaani tena kwa dakika mbili kumsogeza baadhi ya maeneo ambayo angejuta. Lakini kwa nini tufanye? Ndio maana nasema tunafuata taratibu na misingi.
Ila naweza kusema kitu kimoja tu. Shout out to PTV au sio bana? This is Rayvanny V Vanny Boy. Kwa hiyo unaangalia PTV, stay there. Stay there, V Vanny Boy.